Umempaka mafuta kuwa kiongozi wa wananchi wa Donyomurwaki. Mungu wetu, tunamweka mikononi mwako, ukaweze kumsaidia, mpe hekima, mpe busara, mpe ufahamu na uelewa wakati wote anapoingia na kutoka mbele ya wananchi wa Donyomurwaki, akaamue kwa haki, akatende kwa haki siku zote za uongozi wake, katika jina la Yesu. Ukampe neema katika ngazi ya kitongoji, saidie kuweza kuamua na kutenda kwa haki na kwa uaminifu na uadilifu yale yote ambayo yatahusika katika uongozi wake, na waweka katika ulinzi wako Bwana. Neema yako iwe juu yao katika jina la Yesu. Wape kibali, wape neema katika mambo yote watakayoyasimamia, yakalete matokeo bora ya furaha na amani katika kijiji chetu cha Donyo. Asante kwa ajili ya uongozi mzima wa serikali ya kijiji. Bwana, asante kwa ajili ya diwani. Bwana mbariki, wabariki Jehova, wabariki Bwana, watie nguvu, wape hekima.
Natambua fursa ambao umetupa sisi ya kuwepo katika mahali hapa, lakini pia natambua Laigwana ni mkuu wa jamii yetu, lakini pia natambua uwepo wa katibu wa jamii yetu katika nchi hii, lakini natambua malaigwana ni wote viongozi pamoja na wananchi wa Donyomurwak. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi kwa jina naitwa Mwalimu Meijo Laizer, ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Siha, lakini pia hapa ni nyumbani. Kupata heshima ya kuwa mgeni rasmi, Meshack, nakushukuru sana. Mimi sijajua kwa nini umewaza ukaamua kunialika, lakini baada ya kupata wito wa kuja ya kunialika nikasema ngoja niende ili nijumuike na watu wa Donyomurwak kuwa sehemu ya historia ya kukupongeza na kutambua heshima ambayo watu wa Donyomurwak wamekupa. Lakini naomba nitambue heshima ya viongozi wangu wa dini, mchungaji na wachungaji wengine ambao wako hapa, viongozi wa vijiji ambao mko hapa. Labda tu niseme kwa sababu muda wetu hauruhusu, ndugu zangu, kupewa dhamana ya kuwa kiongozi si kazi ndogo sana, ni kazi kubwa, lakini watu wamekuonyesha dhamana na heshima kubwa kuona kwamba una wajibu wa kuwasaidia. Meshack, najua hii ni awamu yako ya pili ya kupata kuwa kiongozi na mwenyekiti katika eneo hili. Naomba heshima uliopewa na watu wa Donyomurwak endelea kuitunza na kutambua kwamba hao watu wanakupenda, wanakuheshimu. Lakini ninachokuomba kiongozi, viongozi ambao wamezungumza hapo wamezungumza mambo mengi, lakini ninachokuomba ndugu yangu, mzee wangu wale Kisongo, mimi sijawahi kupata nafasi ya kukaa na wewe. Leo Mungu amenipa nafasi ya kukaa karibu na wewe, lakini kumbe pia katikati ya jina lako kuna jina linaitwa Meijo. Mimi ndio Meijo, inawezekana umewahi kunisikia, lakini kwa heshima hii nikwambie ndugu yangu na kiongozi wangu wa kimila, moja ya vitu ambavyo nazungumza katika eneo hili ambalo tunaishi hasa katika wilaya ya Siha ni umoja, mshikamano, upendo kwa watu wetu. Ndugu zangu, haya hatuyazungumzi tu kwa sababu, lakini katika eneo letu sasa kuna mpasuko na mgawanyiko ndani yetu. Swala la ukabila limekuwa kubwa sana katika wilaya hii ya Siha, lakini limekuwa kubwa sana katika jamii yetu ya Wamasai. Sasa Wamasai wanazungumza habari ya Waarusha na Wamasai wengine ambao siwajui. Ndugu zangu, jamii za Kimasai katika nchi hii na katika nchi ya Kenya zipo matabaka 32. Tusipotambua tukatambua jamii moja, ndugu zangu, hatutajenga misingi ya heshima ya jamii ya Kimasai katika taifa hili na nchi yetu. Mzee wangu Ale Kisongo, mimi nakuomba, nimezungumza na mzee wangu Ale Paserian, nikazungumza wakati mheshimiwa mbunge yupo. Leo nazungumza mbele yako na mbele ya hawa watu. Naomba kwa leo na kuanzia sasa, ndugu yangu, mzee wangu ambao nakuheshimu sana, Waunganisheni Wamasai wawe kitu kimoja. Jengeni mshikamano. Zipo nchi ambazo zina mafarakano. Zile mafarakano wanakaa pamoja, wanaweka watu kukaa sehemu moja. Mzee wangu, baba yangu Ole Kisongo, najua rais anatambua nafasi ulionao. Nchi hii inatambua nafasi ulionao. Naomba kwa heshima kubwa, wasiliana na mzee Lepasirian, wasiliana na malaigwanani wote katika nchi hii. Kaeni mtuweke pamoja, tuwe jamii moja, tuwe familia moja.
Makofi na vigelegele tafadhali.
Baada ya kusema hayo, kwa sababu ya muda, na hilo nilitamani sana niliseme, sitazungumza, yapo mambo mengi, lakini ndugu zangu, Rais Samia amefanya kazi kubwa katika nchi yetu. Hayo yote anayezungumza, diwani amezungumza, viongozi wengine wamezungumza. Hizi ni kazi za rais. Hizi ni kazi za Rais Samia Suluhu. Kuna mtu amesema diwani, mwenyekiti wa kijiji hana hela, mbunge hana hela, diwani hana hela, rais ana hela. Mtu asikudanganye. Rais ndio anatoa fedha zinakuja kufanya kazi ya maendeleo. Kazi ya mbunge ni kuhamasisha na kupasa sauti. Kazi ya diwani ni kupasa sauti na kusema changamoto walizonazo wananchi. Kazi ya mwenyekiti wa kijiji ni kupasa sauti kuhakikisha serikali inaleta maendeleo. Lakini ndugu zangu, chama hiki inafanya kazi kubwa ya kusimamia serikali na kazi kubwa inafanyika. Baada ya hapo, maana naona MC anataka kunikaba. Sasa sitaki anikabe maana namheshimu sana. Na kama mnavyojua tuko mapacha. Sasa wakati usipomheshimu pacha mwenzako, basi na maana hata wengine waheshimu. Mkubwa sasa sijajua, lakini nasikia yeye ametangulia. Sasa jamani, baada ya kusema hayo, siku zilizopita mbili, nataka niende nitoe zawadi kwa ndugu yangu Mesha, sababu najua watu wameshiba. Lekisonga amezungumza maneno mazito, kiongozi wangu wa mila amezungumza, kwa maana katibu, maneno mazito, mheshimiwa diwani na viongozi wengine wamezungumza sana. Mimi nikizungumza sana watu watachoka na wanataka kula. Labda niseme wiki mbili zilizopita nimekuja na wageni kutoka Arusha. Nimeenda, mi babangu amenisomesha. Aliponisomesha, nyie mnajua, mnamfahamu baba yangu, hakuwa tajiri. Baba yangu ni mtu wa kawaida sana, ametangulia mbele za haki. Lakini aliponipeleka shule, miaka yote nakaa ninapofanya kazi serikalini nawaza hivi, pale Donyomorwa nitapeleka heshima ipi watu wa Donyomorwa watambua kwamba tuna mchango kutokana na jitihada za wazazi wetu. Juzi nimekuja, mwenyekiti wa kijiji ni shahidi, nimeenda Oloiwang, nimeenda Olepolosi, nikaenda Donyomorwa pale sekondari, nikawaleta wageni kutoka Arusha, marafiki zangu nimewaomba ya kwamba wanisaidie kuweka alama kwenye eneo la nyumbani. Wale watu mimi nimeweka gari langu mafuta, nikamwambia wala msiweke. Nikawaleta hapa nyumbani, wakapita maeneo yale yote. Lakini walichoniomba, wameniahidi kwamba tarehe 13 watakuja Donyomorwa. Kutakuwa na wazungu wanakuja tarehe 10 kutoka Uingereza, lakini wakitua watakuwa na ratiba zingine Arusha. Tarehe 13 watakuja Donyomorwa,
Makofi na vigelegele.
na mimi nitawaleta. Nimesikia kwenye bajeti ya serikali kuna milioni 600. Nimesikia kuna hela nyingine zinakuja, lakini mimi tarehe 13 zawadi ya kwanza ambayo nitakupa wewe mheshimiwa mwenyekiti ni kuwaleta wale wageni wazungu kuja kutazama ile sekondari, na ikiwezekana kabla hiyo milioni 600 madarasa yale yatanyanyuka. Na ili mwenyekiti, nakuomba waandae watu tarehe 13. Waandae watu, vijana watakuja, wale wazungu watatamani tu kusikia mnachotaka ni nini. Hiyo mimi ni zawadi yangu ya kwanza kukupa. Nilikuwa sikufikiria nikupe hela.
Kusaidia sana, lakini nikasema hii shule inaweza ikawa ni zawadi kwa watoto wa Oldonyomurwak, inaweza ikawa ni heshima kwa watu wa Oldonyomurwak. Lakini na mimi hapa nitakupa 200,000.
Makofi na vigelegele.
Nikimaliza hii mic utakuja pale na kuwekea kwenye simu, usije ukasema, maana kuna propaganda. Sasa au jamaa hapa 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 nitakupa 200,000 na ikiwezekana wasomee. Sawa jamani? Jamani, mbarikiwe na Bwana. Mungu ni mwema.
Hebu piga makofi na vigelegele.
Asante sana.
Asante sana.